Tuelekee kaunti nambari 1 ambapo wanafunzi wa chuo kikuu cha TUM huko Mombasa wametoa makataa ya saa 24 kwa Wizara ya Elimu kutafuta mwafaka kuhusu mgomo wa wahadhiri unaoendelea. Wakiongea nje ya chuo hicho, wanafunzi hao wanasema kwa wiki tatu wamekosa masomo na kuwa mgomo huo tayari umeathiri kalenda ya elimu katika vyuo vikuu.
And we want to give the government an ultimatum of 48 hours, of which if they don't fulfill our pleas, we'll go out to the streets, join lecturers, we'll strike, we'll cause mayhem to the nation, and we'll make sure we'll get our demands. In addition to that, we can even form a committee for student leaders where we'll put our education matters in the table and represent us. In addition to that, we want the government to pay us for the time lost when we are not reading.
Leaders, we want to remind you that if you want to kill education in this country, we are going to stand strong as comrades, and I'm calling upon all comrades in the Republic of Kenya and your leaders that we must stand out, we must go to the street and ensure that we redeem the integrity and the dignity of education system in the Republic of Kenya.
Failure to which we are promising that we are going to join the lecturers. Waswahili walisema fahari wawili wakipigana ni nyasi huumia, na ile nyasi ndio hulisha hadi hawa fahari. Sisi kama comrades, it's with our taxes that we are paying the lecturers, we are paying taxes to the nation, we are contributing to the development of the nation. But ni sisi bado wanatudhulumu, ni sisi tunaumia, sio lecturers wanaumia.
Kutoka kaunti nambari 1 moja kwa moja sasa tuelekee kaunti nambari